بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu ya Sharh al-Ajrumiyya yani al-Mumti', tulimalizia katika darsa iliyopita kuzungumzia al-mu'arabatu bil-huruf, na tukasoma baadhi ya namudhaj ya mifano ya i'rab mwisho wa darsa, kisha tukafanya talkhis ya yote ambayo tumeyasoma kabla ya hapo. Na leo biidhnillah taala tutaingia katika babu al-af'al. Babu al-af'al. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif: babu al-af'al. Al-af'al thalathatun: ماض مضارع وأمر. نحو ضرب ويضرب واضرب. قال: فالماضي مفتوح الآخر أبدا. الشرح. يقول الشارح وفقه الله: ينقسم الفعل إلى ماض ومضارع وأمر. فعل imegawanyika vigawanyo vitatu. Madhi tutaeleza biidhnillah taala hukumu ya kila kimoja katika vigawanyo hivi. Madhi ni kile kilichopita, na mudhari' tushawahi kuzungumza hapa kuwa ni kile kitendo kinachofanyika, yani mudhari'. Madhi kishapita, mudhari' kinachofanyika, na amr ni kile ambacho atakikana mtu akifanya au aendelee kukifanya ikiwa tayari yukifanya. Fahamu hapa? Tayeb. Hapa akatoa mfano falmadhi nahwu daraba. Ukiangalia neno daraba ni kitendo kilichopita. Walmudhari' nahwu yadribu, yani yadribu al'an, sasa hivi chafanyika kile kitendo. Walamru nahwu idrib. Idrib ni kuwa watakwa wewe ufanye kitendo cha kupiga, imma sasa hivi watakana ukifanya kile kitendo. Pia yawezekana kuwa tayari mtu yuendelea kufanya kitendo kama kile, ni katika hali ya kutiliwa mkazo. Tumesema hivi kwa sababu katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah. Pamoja na kuwa mtume sallam yomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ittaqillah? Si kuwa ni fi'al amr imekuja pale kuwa baada ya kuwa mtume sallam alikuwa hamchi Allah, iyadhan billah. Mtume sallam alikuwa ni atqan nas. Lakini kwa nini amwambia dum fi taqwa Allah, endelea dumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa fi'al amr yawezekana kutumika katika kitendo ambacho tayari mtu yuko ndani yake ili kumhimiza aendelee. Walikulli fi'lin min hadhihi al-af'ali ahkamun khassatun bihi, na kila kitendo katika vitendo hivi tulivyovitaja hapa kuna ahkam zinazohusu kitendo kama hicho. Awalan, tuanze mwanzo kabisa, al-fi'lu al-madhi. Tuzungumzie fi'l al-madhi. Hukmu yubna daiman. Fi'l madhi ni mabni daiman, jua hivyo. Walahu thalathu halatin, na ina ahwal ngapi? Tatu. Yubna ala al-fathi, uweze ikawa ni mabni ala al-fath. Wakati gani? Idha lam yattasil bihi shay'un, ikiwa itakuja vile vile haikushikana na chochote mwisho wake. Nahwu qawlihi ta'ala qala rabbuka. Tazama neno qala ni mabni ala al-fath. Au ittasalat bihi ta'u at-ta'nith as-sakina, au mwisho ikaja ta'u at-ta'nith as-sakina. Nahwu qawli ta'ala qalat namlatun. Qalat namlatun, tunaona pale mwisho kuna ta at-ta'nith as-sakina. Kwa hivyo ile fi'il madhi katika hali kama hii ikawa ni mabni ala madha? Al-fath.
Au alifu lithnaini nahwu qawli ta'ala wa qala alhamdulillah, wa qala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Kisha ndio kaja waritha Suleimanu Dauda, mpaka katika sura An-Naml, wa qala alhamdulillah. Kwa hapa tuone imekuja alifu lithnain, qala ikabakia ni mabni ala al-fath. Kwa hivyo tusema kuwa fi'l madhi ya wa mabni ala al-fath katika hali ngapi? Tatu. Idha lam yattasil bihi shay, ikiwa iko vile vile ilivyo, hakuna kitu kilioshikana nacho, kama mfano waqala rabbuka. Na pia idha ittasalat bihi ta'u ta'nith as-sakina, hiya ta'u ta'nith as-sakina, kama kwa mfano qalat namlatun. Au alifu al-ithnaini, ya alif al-ithnaini, mfano waqala alhamdulillah. Qala yubna ala ad-dhamm, na pia huwa ni hufanyiwa bina kwa dhamm idha ittasalat bihi wawu al-jamaa, nahwu qawli ta'ala waqalu sami'na. Muona hapa vizuri, qalu ni fi'l madhi lakini mabni ala dhamm kwa sababu imeshikana nini? Waw aljamaa. Thalithan yubna ala sukun, katika hali ya tatu hujengewa sukun. Idha ittasalat bihi ta'ul fa'ili, ikiwa itakuja taa alfa'il, nahwu qawli ta'ala ma qultu lahum. Tazama neno qultu, ma qultu lahum, ile taa pale ni taa ya nini? Ya fa'il. Na qul ni fi'l, fi'l gani? Madhi, kwa sababu imeshikana na taa alfa'il ikawa ni mabni ala madha? As-sukun. Au na alfa'ilina, na alfa'ilina nahwu qawli ta'ala wa qulna lahum, ile na ya wale watendaji. Au nunu al-inathi nahwu qawli ta'ala wa qulna hasha lillahi. Ukitizama hapa katika hii hali ya tatu yubna ala sukun, utapata kuwa ikishikana na taul fa'il kama tulivyoeleza mfano qultu, takuwa mabni ala sukun, na hii iko wazi. Na pia naul fa'ilina qulna wa qulna lahum. Au nunul inath mfano wake ni qulna hasha lillah, qulna hasha lillah, ile nunul inath. Katika hali kama hizi tatu huwa ni mabni ala madha? As-sukun. Lakini hapa kuna fawaid na tambihat alizotaja, akasema min alulama man dhahaba ila anna almadhi mabni ala alfath fi sairi ahwalihi. Wako katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa fi'l madhi daima huwa katika hali ya mabni ala alfath, bina ala alfath. Lakin alfath imma dhahir kadharaba au muqaddar lita'adhuri karama. Tunasema lakini hii fatha yenyewe yaweza kuwa dhahir kama neno daraba, au yaweza kuwa muqaddar lita'adhur kama vile rama, mana min dhuhuri madha at-ta'adhur, au lithiqali kadarabtu. Darabtu sisi tulisema pale kuwa ikija ta ita alfa'il au mabni ala madha as-sukun, lakini wao wasema hapa nini? Lithiqal muqaddara. Kwa hivyo wao katika Arabia watasema darabtu, watasema daraba ni fi'l madhi mabni al-fath, lakini watazungumza kuhusu mana min dhuhuri ya madha athiqal, kwa sababu imekuja ta mnafahamu sio? طيب au lilmunasaba kadharabu, ya munasaba maana kwa sababu imekuja dharabu kwa sababu ya wao, haiwezekani kabla yake kuwa na nini? Na fatha. Waqad sara almusannif ala hadha almadhhab, na musannif ukiangalia vizuri ndio madhhabi yake hii, kama huwa dhahir, kama ilivyo katika maneno yake almadhi maftuhu alakhir abadan, amesema hivyo falmadhi maftuhu alakhir Abadan. Hii ndio madhhabi ya musannif. Lakin alladhi dhakarnahu fi ash-sharh huwa al-aysar ala al-mubtadi'in fakhtarnahu lidhalika. Lakini hiki alichokieleza katika sharh ndio sahali kwa mwenye kuanza kusoma nahwu, ndio maana tukachagua hilo. Nafikiri imeeleweka kwa nini amechagua kufanya sharh namna hii, akachukua madhhab ya wale wanaoviona wanaosema kuwa ina hali tatu, kwa sababu ni sahali zaidi kwa mwanafunzi. Lakini tukizungumzia musannif ya mwenyewe yuenda kwa kauli ya kuwa almadhi maftuhu al-akhir abadan mahma kan, imma itakuwa ni dhahir, imma itakuwa nini muqaddar. Umeelewa sio? Na muqaddar yaweza kuwa litaadhur ama lithiqal am lilmunasaba. Nafikiri iko wazi. Iko wazi eh? Naam. Kadhalika hapa kaleta tambihi ya pili akasema ramau wada'u watawasau af'al madhiya mabniya ala dhamm almuqaddar. Sema zote ni fi'l madhi, sio? Lakini mabniya ala dhamm almuqaddar, mabniya ala dhamm almuqaddar. Ramau wada'u watawasau, zote hizi katika fi'l madhiya mabniya ala dhamm almuqaddar. Hii katika tambihat na fawaid alizotupa. ثانيا استمر أم نكتفي بهذا القدر؟ نستمر. ثانيا الفعل الأمر. الفعل الأمر. قال المصنف والأمر مجزوم أبدا. انظروا، قال مجزوم أبدا، هذا قوله. الشرح: الفعل الأمر حكمه يكون مبنيا دائما. انظر هنا ما قال يكون مجزوما دائما، قال يكون مبنيا دائما، وله أربع حالات. Yale yanayotabikishwa katika ile mfano wa kwanza katika sharh ndiyo yatabikishwa hapa kumsaidishia nani? Mwanafunzi. Akasema yubna ala sukun idha kana sahih al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un au ittasalat bihi nun al-inath. Fi'l amr huwa mabni ala sukun katika hali mbili, ikiwa ni sahih, idha kana sahih al-akhir ولم يتصل بآخره شيء. صحيح الآخر kuwa mwisho wake sio nini? Hakuna harf min huruf al-illa ambao ni alif na ya na nini na waw. Au ittasalat bihi nun al-inath, au mwisho ikawa imeunganishwa na nun ya kike al-inath. Nahwu qawli ta'ala wadhkur rabbaka. Ukitizama neno wadhkur mwisho wake kuna nini? Sukun, sio? Kwa sababu hapa tuweza kusema kuingia katika ule mfano sahih al-akhir wa lam yattasil bihi bi akhirih shay'un wadhkur. Wa qawli wadhkurna ma yutla, tizama hapa kumeingia nun al-inath ama nun an-niswa. Ilivyoingia nun al-inath au nun an-niswa ikawa ni mabni ala madha? As-sukun. Iko wazi? طيب. قال يبنى على حذف حرف العلة. Ya pili ويبنى على حذف حرف العلة إذا كان معتل الآخر. Nini maana معتل الآخر؟ Ni kuwa mwisho wake kuna harf katika hurufu al-illa tatu ambao ni alif na waw na ya. Nahu qawli ta'ala ud'u ila sabili rabbika, wa qawlihi ittaqillaha, wa qawlihi wanha 'anil munkar. Ukitizama katika mfano wa kwanza ud'u ila sabili rabbika, ud'u asli yake ilikuwa ni ud'u, kuna nini mwisho? Wao, lakini kwa sababu ni fi'l amr ikawa mabni ala hadfi harf al-illa, ikaondolewa wao. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ittaqillaha, asli yake ilikuwa nini? Ittaqi, kuna ya mwisho, sawa. Kwa lipi tumejua kuwa ni ya? Sababu ya kasra. Kasra ni dalili yake. Na kabla yake tumejua kwa nini wao, sababu ya dhamma, sababu wao yaenda na dhamma, na hapa kasra yaenda nini? Na ya.
Kadhalika hapa ittaqillah ikaondolewa harfu al-illa ambayo ni ya. Wanha 'anil munkar asli yake nini? Wanha 'anil munkar ikaondolewa alif kwa sababu ni mabni ala hadfi harfi al-illa, fi'l amr. طيب، hali ya tatu yubna ala hadfi an-nun, yubna ala hadfi an-nun idha ittasala bihi alif al-ithnain au waw al-jamaa au ya al-mukhatabati. Ikija katika hali hizi, idha ittasala bihi alif al-ithnain, kwa mfano ikiingia alif al-ithnain au ikaja waw ya jamaa au ikaja ya al-mukhataba, zungumziwa mtu, nahu qawli ta'ala wakula minha, asli yake ni kwa kulani, yani kuna nun pale alif kwa sababu ni wawili, sio? Lakini kama mabni ala hadhf an-nun kwa sababu ni fi'l amra. Wa qawlihi kulu washrabu, tizama neno kulu washrabu, washrabuna, kuluna, ikaondolewa nini? Nun, انه مبني على حذف النون سوف فعل امر. ويبنى، قال رابعا ويبنى على الفتح، pia هو مبني عفوا. وقوله فكلي واشربي، hapa ni ya المؤنث المخاطب، ها hivyo imeingia ya pale, asili yake ni kuli na washrabi, na ikaondolewa kwa sababu ni mabni ala hadhfi nun, sababu hii ni katika fi'l amr. رابعا يبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد نحو اشكرن الله. Na pia huwa mabni ala al-fath ikiwa itakuja mwisho wake ile fi'l amr nun at-tawkid, nun ya kutilia mkazo, kama mfano ushkuranna Allah, tilia mkazo katika kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna tambihi pia na fawaid amezitaja الشارح جزاه الله خيرا. قال اعترض على المصنف، يعني wanawavyuoni wamemkosoa musannif kauli yake al-amr majzumun, majzumun abadan, aliposema hivyo. Wa ujiba anhu, na wanawavyuoni wengine wakamtetea na kumjibia wakasema bi anna al-musannif jara ala madhhab al-kufiyin القائلين بأن الأمر قطعة من المضارع مجزوم على ما يجزم به مضارعه. Wakasema huyu yuko katika madhhab ya kufiyin wanaosema kuwa amr ni kipande au ni sehemu katika fi'il gani? Katika fi'il mudhari'. Jazakallahu khairan. Ni sehemu katika fi'il mudhari', na fi'il mudhari' vile inavyokuwa majzum fi'il mudhari' ndio hii nini amr kadhalika, sema majzum. Wakasema ni majzum ala ma yujzamu bihi mudari'uhu. Sawa. Tayib, faida nyingine akataja yambaghi lilmu'ribi, mwenye kufanyia i'raba, an yaqula fi i'rab nahwu waghfir lana. Katika i'rab kama hii atakana aseme nini? Ighfir ni fi'l عندك يا أبا الحسن فعل الدعاء، سي فعل أمر أو سم فعل أمر. لماذا؟ ولا يقول فعل أمر تأدبا مع الله سبحانه وتعالى، sababu wewe umamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasema ni fi'l dua, wala yaqulu fi'l amr, fi'l dua. طيب، hapa katika faida ya tatu akataja tawkid fi'l amr bin nun, tawkid fi'l al-amr bin nun lam yaqa fi al-Quran al-Karim, na ndio maana kaandika mfano wa ushkuranna Allah, kwa sababu hakuna mfano wake katika Quran. Na asharih amejaribu kwa kadri ya vile aweza kuwa mifano yake yote hiyo yatoka katika nini? Quran. Amejaribu sana, lakini katika yale ambayo hakuna katika Quran ametoa mfano, na huu ni mfano mmoja katika hayo. طيب إن شاء الله نكتفي بهذا القدر حتى نحفظ, tuhifadhi, tuelewe inshallah, tusome sana. Kesho ni siku ya maswali inshallah. Siku moja tutasoma, siku ya pili ya maswali, sio? Kwa hivyo kesho inshallah ni siku ya maswali, muwe tayari, muhifadhi kila taarifi hapa Na hizi halat tulizozitaja zote mzihifadhi insha Allah, tutakuja kuulizana kesho insha Allah biidhnillah taala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما من فضله، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.